Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tutakavyokuwa tukizungumza kuhusiana na saumu ya Ramadhani na namna gani ambavyo inaweza kutupa afya. Na leo katika maelezo ya awali kabisa ni kwamba tupaswa tufahamu saumu ya Ramadhani ni saumu ambayo ina faida nyingi sana, na miongoni mwa faida hizo ni katika afya yako ewe wewe mfungaji. Na lazima pia ukumbuke kwamba saumu hii imeletwa si kama adhabu kwako, hivyo ya kupasa japo utakuwa umefunga basi usifanyie ikhlafu, yani usifanyie uzito ukaifanya kwamba ikawa ni saumu nzito kwako. Badala yake ifanye saumu ambayo ni nyepesi kwako, pamoja na kuweka vyakula mbalimbali ambavyo vitakavyokusaidia wewe katika mwili wako. Yani jiandae baada ya kuwa umefunga basi huo tayari una chakula ambacho utakachokufuturu baadaye ambacho kitakachokuwa kina aina tofauti tofauti ya vyakula. Hii yote ukiifanya ukiwa na vyakula ambavyo ni vya balanced diet, ukiwa na vyakula ambavyo ni vizuri, itakusaidia sana hata baada ya kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukawa tayari wewe una afya iliyokuwa njema. Kwa hiyo somo hii haijaja kama ni adhabu, bali imekuja kuwa kama sehemu ya ponyo na tiba katika baadhi ya maradhi mengi ambayo tutakuja kuelezea hapo baadaye siku zinazofuata inshallah. Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.